Na halmashauri, wakandarasi wote mnaowapa kazi lazima mjiridhishe kwamba wana uwezo wa kutekeleza miradi. Hawana uwezo waondoe kwenye mpango wa kuwapa kandarasi. Hatutaki kupoteza fedha serikali, hatutaki kupoteza matumaini ya Watanzania. Tunaposema tunajenga mradi, maana yake tunajenga mradi na matokeo yawepo. Tumeelewana mkurugenzi? Na huyu katibu wako wa manunuzi lazima mjiridhishe kwamba mnaleta wakandarasi wenye uwezo kama waliojenga jengo hapa. Alafu kuna mradi wa Lumea Nyakalilo Bukobo Bukokwa, maji yapo? Hamna maji? Alafu hapa mnatupiana mpira halmashauri ya Buchosa na Sengerema, na wakurugenzi wote mpo. Nani mwenye mradi huu? Wakurugenzi mnarushiana mpira, nataka mrushiane mbele yangu. Wape
Ya Buchosa.
Wewe uliuacha ukiwa katika hali gani? Na ulishalipa shilingi ngapi?
Wakati tunakabidhiana Mheshimiwa Waziri Mkuu, huu mradi ulikuwa umeshalipwa hela zote, kasoro kulikuwa na roll over ya shilingi milioni 67 ambazo nimesha transfer sasa hivi kupeleka kwenye akaunti ya halmashauri ya wilaya ya Buchosa.
Mlilipa hela zote, manake ulikuwa unatoa maji.
Wakati huo mradi ulikuwa kwenye hatua za mwisho na ulikuwa umeshaanza kutesti kwa ajili ya kutoa maji. Na tunavyoongea sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi unatoa maji pamoja na kwamba kuna changamoto ndogo ndogo za maji kubomoka katika sehemu nyingine.
Wewe umekabidhi ukiwa hai, ukiwa hoi?
Mradi nimekabidhi ukiwa hai, ukiwa unatoa maji. Ila kuna marekebisho madogo ambayo yanatakiwa yafanyike, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Kwa hiyo marekebisho yanafanywa na nani?
Kama ilivyoelezwa hapa, mradi huu una changamoto. Na changamoto kama alivyosema Mheshimiwa mbunge zilianzia kwenye usanifu wa mradi wenyewe, kwamba usanifu ulikosewa na ndio maana sasa tuna changamoto hizi. Kwa hiyo
Kamanda TAKUKURU ulishashughulika na huyu pia. Maana inaonekana michezo hii, ngoma hii inachezeka, imechezwa miradi yote miwili.
Haya mabomba waliotandaza chini yako chini ya kiwango. Wananchi wangu wa kata ya Kalebezo walishaweka ndani. Kila leo yanapasuka, yanafumuka. Mkandarasi anawakamata, anaweka polisi, kutoka kule wanalipa 300,000. Wameshaathirika na mradi. Wakati huo kuna mabomba yaliyojengwa miaka ya nyuma kabla sijazaliwa, hayajafumuka mpaka leo.
Injinia Kamwele alikuja na miongoni mwa mambo ambayo aliyafanya ni pamoja na kuagiza wataalamu wa maji wa MAUWASA waufanyie uchunguzi mradi ule. Na baada ya kufanyia uchunguzi imeonekana hata mabomba yaliyotandazwa ya maji haya ni mabomba ya chooni, sio mabomba ya maji. Kwa hiyo maagizo yametolewa mabomba yote yafumuliwe, watandike mabomba upya. Kwa hiyo mradi huu anaposema injinia kwamba mradi umekamilika, sio kweli, Mheshimiwa Waziri Mkuu.